Ndipo Rais Eisenhower akatoa agizo CIA iandae mpango kabambe wa kumuondoa madarakani Mohammad Mossadegh. Na CIA kupitia idara yake maalum ya SID ikaja na mpango murua kabisa. Ili kutekeleza agizo la Rais Eisenhower kuhakikisha serikali ya Iran inayoongozwa na Waziri Mkuu Mohammad Mossadegh inaondoka madarakani, CIA kupitia idara yake ya SID wakaja na mpango kabambe walioita Operation Ajax. Katika kipindi hiki SID ilikuwa ikisimamiwa na Kermit Roosevelt Jr., ambaye ni mjukuu wa rais wa zamani wa Marekani Theodore Roosevelt. Hivyo basi Kermit akasafiri mpaka Iran kuungana na Donald Wilber, shoshusho wa CIA aliyepandikizwa siku nyingi nchini Iran, akiwa kama mwanaikolojia na mtafiti wa mambo ya kale ya usuyo milki ya Uajemi. Katika kipindi hiki kikundi chenye msimamo mkali cha Fadaiyan el Islam kilikuwa kimeacha kumuunga mkono Mossadegh kutokana na waziri mkuu huyo kushikilia msimamo kutenganisha dini na serikali. Hivyo basi mara baada ya Kermit kutua Iran kwa siri kubwa na kuungana na afisa mwenzake Wilbur, wakaenda kuonana na Fadaiyan el Islam, ambapo kiongozi mkuu alikuwa ni Muhammad Behbahan, wakamueleza shida yao. Fadaiyan el Islam walikuwa na mtandao nchi nzima na viongozi wa serikali za mitaa. Hivyo maafisa hawa wa CIA walimuomba Behbahan awasaidie kusambaza fedha kwa viongozi hao, ili wasaidie kupitisha viongozi wanaowataka wao, yani CIA, katika uchaguzi mdogo wa wawakilishi wa bunge la Majlis utakaofanyika katikati ya mwaka huo. CIA wakamwahidi Behbahan kuwa kama atashirikiana nao watahakikisha kuwa waziri mkuu Mossadegh akiondoka madarakani, kiongozi atakayerithi cheo hicho ni Behbahan, ambaye ataifanya Irani kuwa nchi ya Kiislamu rasmi, na hivyo kutimiza matamanio ya kikundi cha Fadaiyan el Islam. Behbahan na wafuasi wake wa Fadaiyan el Islam wakakubaliana na ombi hili na wakaanza kazi ya kugawa fedha kwa siri nchi nzima kwa viongozi wa serikali za mitaa. Wakati zoezi hilo linaendelea, wakawasiliana na serikali ya Uingereza watume jeshi lao la wanamaji ni Royal Navy katika pwani ya Iran ili kuzuia njia kwa meli yoyote kutoka Iran iliyobeba mafuta isitoke. Uingereza ikatekeleza agizo hili kwa kusimamia kigezo kuwa mafuta hayo yanamilikiwa na kampuni ya Anglo-Iran Oil Company ambayo serikali ya Uingereza ni mmiliki mkuu wa kampuni. Kwa hiyo kitendo cha Iran kuchimba mafuta hayo na kutaka kuyauza kilikuwa ni kitendo cha wizi. Na hili lilifanikiwa. Mafuta yalikuwa yanachimbwa lakini hayatoki nje ya Iran kutokana na kuzibwa njia ya baharini na jeshi la majini la Uingereza. Taratibu uchumi ukaanza kutikisika na ajira zikaanza kuyeyuka kutokana na kutouzwa kwa mafuta kwenye soko la kimataifa. Wakati haya yanafanyika, maafisa wa CIA wakakutana na viongozi mmoja ya kikundi wapinzani wa waziri mkuu Mossadegh kilichoitwa Tudeh Party. Hiki kilikuwa ni kikundi cha kikomunist. CIA wakawahonga kiasi kikubwa cha fedha na kuwaomba waache kumpinga Mossadegh na badala yake waanze kumunga mkono. Wakapewa hela ya kutosha na wakabadili msimamo na kuanza kumunga mkono waziri mkuu Mossadegh. Walianzisha maandamano mitaani kumsifu Mossadegh na kila waziri mkuu alipoitisha mikutano, maelfu ya wanachama wa Tudeh Party walijitokeza. Hili lilimshangaza hata Mossadegh mwenyewe, lakini hakufikiria mbali. Yeye alidhani kuwa labda sera zake zimewakuna wapinzani wake hao, na hivyo wameamua waanze kumuunga mkono. Hakufahamu kuwa swala hili lilikuwa ni mkakati wa kipropaganda ili kumwangusha. Ni kwamba nchi ya Iran ina Waislamu wengi na wengi wao hawapendelei sera za kikomunist, kwa kuhisi kwamba ukomunist una chembechembe za kumpinga Mwenyezi Mungu. Sasa kitendo cha Mossadegh kuitaifisha visima vya mafuta Zilianza kuenezwa propaganda na wapinzani wake kuwa anataka kuifanya Iran kuwa nchi ya kikomunist. Wananchi walipuuza propaganda hizi kwa kuwa walimuona Mossadegh kama shujaa kurudisha visima vya mafuta kwa taifa la Iran. Lakini kitendo cha Tudeh Party kumunga mkono na Mossadegh kushindwa kuwakemea au kujitenga nao, kikaanza kupandikiza hisia kwenye fikra za wananchi kuwa huenda ni kweli Mossadegh alitaka kuitumbukiza Iran kwenye ukomunist. Taharuki kazidi kuongezeka. Mafuta hayauzwi. Ajira zinayeyuka. Na isitoshe Mossadegh anaungwa mkono na wakomunist. Balaa kubwa zaidi lililokuja kumfanya Mossadegh apate wazimu ni baada ya matokeo ya uchaguzi wa wawakilishi wa bunge la Majlis kutangazwa. Chama chake kilikuwa kimeshindwa vibaya. Kumbuka CIA waligawa fedha kwa kumtumia Behbahan kwa viongozi wengi wa serikali za mitaa wa wapendelee wapinzani wa Mossadegh. Baada ya kikao cha kwanza cha bunge jipya kuitishwa, vikaanza kuibuka hoja za kumpigia kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu Mossadegh. Mossadegh akalisitisha bunge kwa muda na kuitisha kura ya maoni kuomba wananchi wamruhusu kulivunja bunge hilo. Wananchi wakapiga kura, lakini Mossadegh akafanya kosa kubwa la kupika matokeo. Alitangaza matokeo kwamba asilimia 99.9 ya kura wananchi wamekubali ombi lake la kuvunja bunge. Hii ilikuwa tofauti kabisa na maoni halisi ya wananchi. Kwani wengi walitaka bunge liendelee kuwepo ili limsimamie zaidi Mossadegh kwa kuwa walikwisha anza kukosa imani naye. Kitendo cha kupika matokeo ya kura ya maoni na kulivunja bunge, na kisha kubaki yeye pekee na baraza lake la mawaziri kuongoza nchi kilipingwa vikali na wananchi. Na wengi walimuona kama amegeuka kuwa dikteta uchwara. Wapinzani wake wakaanza kuandamana mitaani na Mossadegh akaamuru wakamatwe na kuswekwa rumande. Hii ilizidi kuchochea hasira za wananchi. Wakati haya yote yanaendelea, maafisa wa CIA, Kermit Roosevelt na Donald Wilbur waliagiza makomando kutoka CIA kitengo cha SAD. Makomando hawa wakachukua mamia ya vijana kutoka Tudeh Party na kisha kuwaingiza kwenye msitu maeneo ya Abadan na kuwapa mafunzo ya kijeshi kwa siri kubwa. Huko mtaani hali iliendelea kwenda mrama ambapo umaarufu wa waziri mkuu Mossadegh ulishuka kwa kiwango kikubwa na uhusiano wake na wananchi wake ulizorota kupitiliza. Mafuta yalikuwa hayauzwi kutokana na meli kuzuiwa zisitoke na jeshi la majini la Uingereza. Bunge la Majlis limevunjwa. Wakomunisti wanamunga mkono waziri mkuu Mossadegh. Wapinzani wanatupwa gerezani. Hapa ndipo palikuwa patamu. CIA wakamwamuru kibaraka wa mtawala asina mamlaka Shah Pahlavi kuingilia kati. Ingawa Mossadegh alikuwa amefanikiwa kulishawishi bunge kumpunguzia madaraka Shah wa Iran, lakini aliachiwa jukumu la kikatiba la kumwapisha waziri mkuu. Hii pia ilimpa uwezo wa kikatiba wa kumuondoa madarakani. Ndipo hapa katika kipindi ambacho wananchi wengi wa Iran walitamani Mossadegh kutoka madarakani, Mfalme Mohammad Reza Shah Pahlavi akaandika waraka wa kumuondoa madarakani waziri mkuu Mohammad na kumteua Jenerali Fazlollah Zahedi. Waraka huu alikabidhiwa kanali wa jeshi la mfalme aliyeitwa Nematollah Nasiri. Na yeye mwenyewe mfalme akapanda ndege kwenda Uingereza akijua wazi kitakachofuata. Baada ya Kanali Nematollah kufika katika makazi ya waziri mkuu na kumkabidhi waraka wake, Mossadegh akauchana mbele yake na kuamuru Kanali Nasiri awekwe rumande. Sasa basi, siku ya tarehe 19 Agosti mwaka 1953, CIA ikawachukua vijana walikuwa wanapewa mafunzo ya siri msituni na kuwagawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza liliingia mtaani asubuhi likiwa na sare za Tudeh Party na kutangaza kuwa linafanya mapinduzi ya kikomunisti wa kumunga mkono waziri mkuu Mossadegh. Walichokifanya, walipita mitaani wakiharibu alama zote za ubepari. Hii ilimaanisha kuwa waliharibu kila aina ya biashara waliyokuta mbele yao.
Mji mkuu wa Tehran ukashikwa na taharuki kuu ilipofika mchana. CIA wakaruhusu kundi la pili kuingia mtaani. Kundi hili la pili lenyewe lilipita nyumba hadi nyumba kuhamasisha wananchi wasikubali kubaki majumbani mwao, wakati wanachama wa Tudeh Party wakiharibu mali zao. Wananchi wengi wakajitokeza na silaha za jadi na kuandamana mitaani kupambana na wanachama wa Tudeh Party. Mji mzima ukaingia katika machafuko kwa fitina ndogo tu. Hapa CIA wakampa maelekezo ya mwisho Jenerali Fazlollah Zahedi. Wakamuamuru huo ndio ulikuwa muda mwafaka wa mapinduzi. Jenerali akakusanya vikosi vyake wakaingia mtaani na vifaru na silaha nzito. Wakaelekea kwenye makazi ya waziri mkuu. Kwa bahati mbaya hawakumkuta waziri mkuu. Ikawalazimu kuwakamata mawaziri wake. Saa chache baadaye waziri mkuu Mohammad Mossadegh akajitokeza na kujisalimisha. Mapinduzi yalikuwa yamekamilika. Siku mbili baadaye mfalme Mohammad Reza Shah Pahlavi alirejea Iran akiwa kwenye ndege binafsi ya kifahari akiwa ameambatana na mkurugenzi mkuu wa CIA Allen Dulles. Tarehe 21 Agosti mwaka 1953 akamwapisha Jenerali Fazlollah Zahedi kuwa waziri mkuu mpya. Na yakafanyika mabadiliko ya kikatiba kumrudishia Shah wa Iran nguvu kubwa zaidi kuamua kuhusu mwenendo wa nchi. Kutokana na nchi kutokuwa na akiba yoyote ya fedha, serikali ya Marekani wakampatia Shah wa Irani dola milioni 5. Mohammad Mossadegh akahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Lakini Shah wa Irani mfalme Mohammad Reza Shah Pahlavi akampunguzia adhabu kwa kifungo cha miaka 3 jela. Tukio hili la serikali ya Marekani kwa kutumia CIA kuongoza mpango wa kuipindua serikali halali ya kidemokrasia kutokea mwaka 1953 ndilo lililofanya kuzorota kwa mahusiano kati yake na Iran. Mpaka sasa kitengo hiki cha SAD ndani ya CIA kinaendelea na shughuli mbalimbali za siri ulimwenguni kote. Na ni amri namba PTU 12333 kutoka ikulu ya Marekani inayowapa ruhusa ya kutekeleza shughuli hizo. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere, mimi naitwa Ananias Edgar.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.